Nifanyaje? Ngoja nikae bila kula. Unakula nini jangwani? Jangwani sio kama Yesu alikuwa haombi. Angekuwa anaomba, Biblia ingesema baada ya kumaliza maombi akaona nini? Hakuwa anaomba, alifunga kwa sababu mahali hapa chakula hakuna. Naishije? Let me fast. Shetani alikuwepo for 40 days. Anamwangalia tu. Why? Because the devil was looking for the problem. Kwamba si uko jangwani wewe? Si umefunga? Okay, no problem. Now, I'm looking for the problem. Yesu alipokuja kudeclare kwamba naona njaa, Shetani akasema, yes, I wanted this. Si unaona njaa? This is the problem now. Who will help you? Jangwani hakuna mawe. Let me tell you this. Shetani aliondoka akaenda kubeba mawe. Akamletea Yesu. Akamwambia, my brother, I love you. I know you are hungry. Staying here 40 days, this is not a joke. Now, because I love you, now, no food here. Hamna hata tunda, hata mti tu wa kuangusha hakuna. Now, because I love you, let me help you. You are a miracle person. You are a miracle man. Now change these stones into bread. Then eat. How lovely the devil was. Let me tell you. Shetani hana uwezo wa kukusababishia matatizo. It is your capacity of thinking. Uwezo ulionao kwenye kichwa wa kufikiri ndio utakao kusababishia matatizo. Shetani alikuwa hana uwezo wa kufanya jiwe liwe mkate. But it is you to change it. Are you hearing this? Shetani alipeleka kwa Yesu mawe. Akaambia, my brother, turn it. Oh, come on. Let me go deeper for this. Kuna muda unaweza ukaona una tatizo, lakini kumbe wewe ndio una uwezo wa kuligeuza hilo tatizo likawa neema. Shetani hakuwa na uwezo wa kufanya jiwe liwe mkate. It was Jesus. Sometimes shetani anaweza akaleta tatizo kwako, lakini hana uwezo wa kulifanya tatizo likawa tatizo mpaka wewe uaccept that this is a problem. Wewe ukikubali kwamba hili ni tatizo, the problem will kill you. Lakini ukisema no, this is not a problem, it is not a problem. Ama prohaso prohaso. Shetani alipopeleka kwa Yesu jiwe, hakuwa na uwezo wa kufanya jiwe liwe mkate. It is Jesus. Anasikia vizuri? Chochote ambacho shetani anakileta kwako, wewe ndio mwenye uwezo wa kukibadili, whether to be a problem or to be a blessing. Laiti kama Yesu angegeuza lile jiwe pa likawa mkate, Yesu alikuwa amekula nini? Ha? No, no, no. Yesu alikuwa amekula mkate. Okay. Shetani angeona Yesu amekula nini? Thank you. Be careful for that. Acceptance of a problem is a problem. Unapoona kwamba hiki ni tatizo, tayari ni tatizo. Hata kama ukipigwa na shida ya namna gani, ukisema no thank you, this is not, it is. Mungu alitupatia uwezo unaofanana na yeye. Whatsoever we declare, it is there. Wewe uwezo wa kutamka hayo maneno, it's a miracle. Ni muujiza wewe kuweza kutamka maneno hayo, ni muujiza. Huko ndani hakuna mashine huko. Kwa nini unatamka? Amen. Kama wewe una ugonjwa na ukatamka kwamba ni ugonjwa, it is. Lakini kama una ugonjwa ukisema no, huu sio ugonjwa, it is not. Amen. Kuna muda mwingine tunawaombea matatizo hayatoki. It is because of your declaration. Nimeenda kuombewa ugonjwa huu, sijapona. Yaani ugonjwa huu mwenzenu, yaani mwenzenu huu Huu, yani huu, it will never get out. The problem will still be there miaka yako yote ya maisha yako. But the day you say no, this is not, it is done. Kuna mtu mmoja ananielewa?